Shekhe, suala lake la tatu ameulizia kuolewa na mwanamume fakiri, kama sikukosea.
Mwanaume fakiri ndio hilo swali kabisa. Kuolewa na mwanaume fakiri. Allah alimnasihi mwanaume fakiri akamwambia, waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli, waache kuoa wale wenye hawana uwezo mpaka Allah awape uwezo. Kwa hiyo mwanaume fakiri apate kwanza uwezo. Sema tu ikiwa mwanaume fakiri matamanivu yanaweza kumfikisha kwenye zina, hapo aingoji uwezo. Ndio Allah akamnasihi akampa mawaidha ya kiimani, yakunu fuqara yughnihimullah, wakiwa mafakiri Allah atawatajirisha. Kuna wakati mtu uko na mchumba wako, uwezo haukubali, lakini pia mnaelekea mnaweza mkazini, oaneni Sheikh, Allah atakusaidieni. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi alipokea Ibn Majah, thalathatun haqqun ala Allah aunuhum, watu watatu Allah ni haki awasaidie. Akamsema mmoja miongoni mwao, annakihu alladhi yuridu ta'affuf, ana aliyeoa anataka kujikinga na zina, yeye pia anaona pia naenda ntazini, akaoa hivyo hivyo na hali yake hivyo hivyo, Allah atamsaidia tu. Alipokea Ibn Majah, akasahihisha Sheikh Al-Albani na Ibn Taymiyyah akanukua haya maneno Imamu Sheikh Al-Fauzani kwenye Mulakhas al-Fiqh, anasema ulama wametanguliza kwa mtu mwenye anaogopea nafsi yake kuzini, walitanguliza kuoa mbele ya hija, aache kuhiji aende aoe, bali wengine wakafadhilisha kuoa mbele ya ibada za sunna kwa mtu mwenye anaogopea nafsi yake kuzini. Akafikia kusema Mtume swalla sallam kwa kukazia jambo la kuoa alimuozesha mtu hana uwezo hata wa pete ya chuma ambayo kule nyumbani nadhani 2000 unaweza kaipata sokoni, hana uwezo wa 2000 akamuozesha Mtume swalla sallam. Hana nguo ya juu. Kwa ushahidi alitaka kumpa kikoi, Mtume akamwambia sasa ukimpa kikoi utatembea patupu. Angekuwa na nguo ya juu, Mtume angemwambia sawa, mpe kikoi uchukue nguo yako ya juu uvae chini, kwa sababu zamani walikuwa wanavaa vile nguo vya hija vya umra vile, wanavaa kwa maisha ya kawaida. Hana uwezo wa shati, anatembea kifua wazi. Walikuwepo watu wakati wa Mtume, watu wanatembea vifua wazi, hawana nguo ya juu. Walikuwepo watu wakati wa Mtume, watu wanavaa rubega. Katika ile aya wanatafsiri wanasema walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin, katika suratul Hijr. Allah anajua wenye kutangulia na wenye kuchelewa. Hii aya baadhi ya zipo hadithi sahihi zinasema kwamba wanakusudiwa wanawake. Kuna wanawake walikuwa wanakwenda mapema msikitini wanasali zile safa za mbele, wanawachungulia wale wanaume ambao walikuwa wana nguo, wako na nguo moja wanavaa rubega, wakisujudu hivi. Kuna baadhi ya mambo yanakuwa yako hadharani, bali baadhi ya ulama wanakuambia, Mtume akamwambia wanawake wasiinuki mpaka wanaume wainuke, wanaume wainuke wakamiliki. Malengo ilikuwa ni hayo, kwa sababu kuna watu huku nyuma mambo yako wazi, unaona sawa. Kwa hiyo hao walikuwa, Mtume alikuwa anawafundisha ndoa. Akaendelea Imamu Sheikh Al-Fauzan ananukuu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wanawake 9 kwenye nyumba yake. Anaamka hakuna chakula, anafanya miezi miwili, miezi miwili, unasabia tarehe 1 mpaka tarehe 30, mpaka tarehe 60 kama inakuanga, yaani miezi miwili, 30 mara mbili 60. Hakuna mbabula kwa lugha ya nyumbani, moto haukongi kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iko na wanawake wa 9. Hii yote alikuwa anaonesha Sheikh Fauzani nafasi ya kuoa ikiwa kwamba zina inataka kukaripika, unataka kuikaripia zina. Mpaka Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, kuna neno limoja lisema lizuri sana, eti ataadudu fi hadha zaman ashaddu ilhahan min fi ma sabaq, kuoa mwanamke zaidi ya mmoja kwa leo. Ibn Uthaymeen anasema yuko kule nani, yuko Saudia, nenda Saudia uone hali jinsi ilivyo. Abu Aziz atakwambia kwa kifupi. Pako sijui kama hivi ishabadilika sana, lakini wakati wa Ibn Uthaymeen, wakati wetu Japokuwa wakati wa Ibn Uthaymeen ilikuwa ni ngumu sana kuliko wakati wetu, na nadhani hivyo wakati wa kina Baazizi ni yani wakati wa Ibn Uthaymeen palikuwa pako dini sana, lakini ashinda wakati wetu, na ninashakia kama wakati hivyo wa kina Baazizi wakati wetu kwa ni bora kuliko wakati wao. Alimuhimu ni jamii ambayo wanawake wamejistiri, ni jamii zina kusema uipate ni jasho zinakutoka. Lakini sikia anavyosema Ibn Uthaymeen, at-taaddudu fi hadha az-zaman ashaddu ilhahan minhu fima sabaq, kwa zaidi ya mwanamke mmoja inakaziwa sana kwa leo kuliko zamani, likathrati nisa, kwa sababu leo wanawake ni wengi sana kuliko wakati wa Mtume, wa kathrati alfitan, na fitna ni nyingi, wa ihtiyaji nisa ila man yuhsin furujahun, wanawake wanahitaji sana mwenye atasitiri sehemu zao za siri. Wanawake wanahitaji wanaume sana, mkiwachia hivyo utaenda vibaya, wana haja, mnawabana tu. Waqad dhahaba kathirun min alulama ila anna at-ta'addud afdal min al-ifrad, na wengi katika ulama wanaona kwamba kuoa mwanamke zaidi ya mmoja ni bora kuliko kumuoa mwanamke mmoja. Sasa Ibn Uthaymeen anasema kwenye jamii ya Saudi, angekwenda kwenye jamii ya Afrika akamalizia ya Ulaya, ya Europe. Kwa hiyo tuna nadhani kama atakuwa ameelewa swali lake kwamba vizuri ni kuolewa na mwanaume ambaye ataweza kutimizia haja zako, ndo mkubali. Mwanaume ataanza kutimizia haja zako za mwanamke, akulishe, akuvishe, naam, akulishe, akuvishe, hiyo ni haki yako mwanamke, mwanaume akufanyie. Akija mwanaume hana huo uwezo wa kufanya hivyo, ukimkataa haulaumiki. Lakini ukimpenda mwanaume akawa ni mwanaume wa dini na nini, ataweza kukutimizia hizo haja, ingawa si zenyewe zote. Wanawake na wenyewe wako na hila, anataka tajiri, ana uwezo wa kumpa nafasi ya kuishi, anaweza kumlisha chakula lakini cha kawaida, anataka ule atakula nyama kila siku, asiyeishi kwenye chungu, hilo ndio tatizo. Anataka mwenye atakuwa na kipandwa gari, kama una gari hauoi, hilo ndio tatizo. Wallahu a'lam.